Amenipendelea na amenichagua, ameniwezesha hata nimeingia katika madhabahu yake.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani nalifurahi kwa sababu nimeambiwa twende nyumbani mwa Bwana.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nilipoambiwa utafundisha, nilifurahi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilisikia furaha. Nikamwambia Mungu, unajua kuna sababu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa uwezo na kibali chake.
Mm.
Namshukuru baba yetu, Baba Emmanuel. Mungu azidi kukutumia, Mungu azidi kukulinda kwa ajili ya kutuongoza katika safari hii na kutuwezesha, kwa maana bila mafundisho yako wengine tusingeweza. Mungu azidi kukutumia baba, hata kwa wengine ambao hawajamjua Mungu. Nashukuru ushirika wa Victory kwa kunipa nafasi hii. Nawapenda sana, hasa viongozi wangu nawapenda. Nashukuru Overseer, Mungu akubariki sana. Nashukuru mama, nashukuru Jerusalem. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ndipo kulipo baba yangu na mama yangu na ndugu zangu na marafiki na jamaa zangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Hapa Jerusalem ndipo palipo na kila kitu changu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo najivunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ni siku njema Mungu ameiandaa ili mimi na wewe tukaweze kubarikiwa siku ya leo.
Mm.
Bila kupoteza wakati, siku ya leo tutaenda kuongelelea ya kwamba kuna faida kwa wale wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna faida kwa wale wenye haki. Tena si faida ya dunia tu, hata ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale wenye haki Mungu aliwaita kuwa wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa mwenye haki una faida katika maisha yako. Una faida duniani, una faida mbinguni, una faida popote pale ulipo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Unapokuwa mwenye haki, hakika hauna hasara katika maisha yako, hauna hasara kama wewe ni mwenye haki.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakika ukiwa wewe mwenye haki hautaona hasara, utaona tu faida katika maisha yako.
Yes.
Nilikuwa nasoma katika kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikajua kwamba mwenye haki ana faida kubwa sana.
Yes.
Wapendwa, nataka kuwaambia kama unasoma maandiko, jaribu kukaa chini utafakari, ni nini nimesoma na inasema nini.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utapata ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilipokuwa ninasoma katika maandiko ya Ayubu, nikajua ya kwamba yani katika kutenda haki kuna faida.
Amen.
Wakati shetani alipokuwa anaongea na Mungu akimshtaki Ayubu, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Hakika Mungu alimuuliza shetani, umemuona mwenye haki wangu katika dunia? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani hakusita akimuuliza ni nani huyo, hakusita akimuuliza simjui. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe shetani anajua kila mtu, anajua kila mtu, lakini kwa sababu Ayubu alikuwa mwenye haki, shetani hakuweza kumkaribia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani hakuweza kumkaribia kwa sababu alikuwa ni mwenye haki. Kumbe shetani anajua kila mtu, anajua kila kitu alicho nacho, anajua kila kitu kinachomuinua, anajua kila kitu kinachomfanya afaulu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani nilishangaa alipoulizwa hakusita, alijibu tu. Ni kana kwamba shetani anajua kila mtu. Tuwe wenye haki ili tupate faida, kwa sababu Ayubu alikuwa mwenye haki. Shetani huenda alimuwinda kwa yale mali akashindwa.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Alimuwinda kwa yale mali akashindwa, kwa sababu Ayubu alikuwa mwenye haki wa Mungu. Angalia Mungu alipomruhusu tu, alipomwambia na kuabudu kwa ajili ya hiyo mali, akamwambia nenda ukayachukue, nenda chukua hayo mali, akampa ruhusa. Angalia, shetani hakukuwa na huruma, alimvamia kisawasawa, ni kana kwamba alikuwa anamngojea tu, alimvamia ile kikamilifu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kama Wakristo wana Jerusalem, tuwe wenye haki tupate ulinzi.
Amen.
Ili mtu akitaka kukuchezea mpaka apate kibali kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na naamini Mungu hawezi achilia, asingeachilia kama angelijua Ayubu asingeweza.
Amen.
Alimruhusu kwa sababu alijua huyu ni mwenye haki wangu, huwa anafanya haki kwa lolote. Yaani shetani alishindwa kujua kwamba Ayubu ni mwenye haki kwa kila jambo. Katika majaribu yeye ni mwenye haki, kwa watoto wake yeye ni mwenye haki, hata kwa wale wenye walikuwa wanaenda kumwambia tenda dhambi, fanya hivi, yeye hakuangalia, aliangalia haki ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi kama Wakristo tuangalie haki.
Amen.
Haki ndio itakayotusimamia. Ukiwa mwenye haki utaishi vizuri. Ukiwa mwenye haki utapata amani. Ukiwa mwenye haki hata dhoruba ikipanda watu hawataelewa.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wataona tu huyu mtu mbona hatumuelewi, huyu mtu mbona ananawiri.
Amen.
Lakini kwa sababu ya haki, huenda majaribu yanakupiga, lakini watu hawayaoni, wanaona tu kunawiri kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Hizo ni faida za mwenye haki. Ukiwa mwenye haki unapata faida katika dunia, unapata faida katika jamii yako, unapata faida kwa watoto wako, unapata faida katika mbingu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani ukiwa wewe ni mwenye haki una kila kitu, wala hautaogopa, wala hautahuzunika, wala hautatetemeka.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Mwenye haki anaamini Mungu.
Amen.
Mwenye haki huwa amesimama, anajua Mungu yupo.
Mm. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nataka tuende katika maandiko, kitabu cha Zaburi 92 kuanzia mstari wa 12. Nataka muone vile mwenye haki atakavyoishi. Zaburi 92 12 kuanzia 15. 12 mpaka 15.
Maandiko nasema hivi, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Yes.
13. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye haki watastawi kama mtende. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani anajua mtende unatoka wapi? Unatoka nchi za Arabuni, kwenye hakuna mvua, mwanga, jua, kiangazi. Lakini ukiuona huo mti wa mtende unameremeta, unatoa matunda, kila mtu anautamani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hilo tende tu ukipewa, utaamini kama limetoka katika mji ambao haunyeshi mvua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utastawi kama mtende, utatoa matunda ambayo yanayopendeza, utatoa matunda ambayo yanatamanika, utatoa matunda yenye yanathamani.
Yes. Mm. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa mwenye haki, matunda yako yataenda kila kona, yataenda kila miji, yataenda katika nchi zote, yatatembea kwa ulimwengu, watu wakiyatamani tu kwa yule mwenye haki.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Mm.
Kwa maana Mungu atamheshimisha, Mungu atampa kibali, Mungu atampa uzima na afya, Mungu atampa vitu ambavyo watu watatamani.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo ni mtu mwenye haki.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 14, maandiko nasema hivi: watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mwenye haki sasa, kuanzia ulipomkiri ukang'ang'ana ukawa mwenye haki, utazeeka ukiwa unazaa tu matunda, wajukuu wa kila, vitukuu vikila, watu wa nje wa kila, hautanyauka, utakuwa tu mbichi.
Yes. Amen. Mm. Yes. Amen. Amen.
Wewe umezeeka, lakini mtu akikuangalia anakuona tu wewe ni mbichi.
Yes.
Hautaiva, hautaiva uozi, utabaki mbichi kila wakati, wewe utabaki mbichi.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Watu washerekee, watu wafurahie matunda yako ukiwa mwenye haki.
Mm. Amen. Yes.
15.
Mstari wa 15 utasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Huyo ni mwenye haki.
Amen.
Hata mtu akikusingizia watu watasema ni hapana. Mtu akisema yule Keko nimemwona hivi na hivi, watu watasema sie.
Yes.
Hapana, yaani atakuwa mdhalimu mkamilifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakuwa anafurahisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tena katika kitabu cha Isaya. Isaya 54 mstari wa 14.
Kitabu cha Isaya mlango wa 54 mstari mdogo wa 14, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utathibitika kwa maana utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
Katika haki
Bwana Yesu apewe sifa.
kuonewa.
Wewe ukiwa mwenye haki, mambo yako yatathibitika katika ile haki unayoifanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Ukiwa mwenye haki katika maisha yako, utathibitika kwa ile haki unayoifanya.
Mm. Mm. Amen.
Yaani kuonewa kutakuwa mbali nawe. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Yaani nimesema hata ukisingiziwa, watu watasema hapana.
Amen.
Yaani hutaonewa kwa sababu utakuwa umethibitika katika ile haki. Mwenye haki amethibitika kama wana Yerusalemu. Tumuombe Mungu tukaweze kuthibitika katika haki. Yaani unaweza tembea huko nje watu wakakuuliza unashiriki kanisa gani? Ni wapi unapotoka? Kumbe ile haki ndani yako ndio imethibitika. Bwana Yesu apewe sifa. Thibitika katika haki. Yaani hata pale mtaani au katika familia, watu wakisema fulani ako hivi, watu wakatae, waseme hapana, kwa ile haki unayoifanya.
Amen. Yes.
Unaambiwa majaribu hayana budi na shetani yuko mbioni.
Yes.
Huenda unafanya haki, lakini kuna mwingine tu anataka kukuharibia. Kuna mwingine ana wivu na wewe. Lakini kama wewe ni mtenda haki wa ukweli, utathibitika.
Yes. Mm. Amen.
Kuonewa kutakuwa mbali na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuonewa kutakuwa mbali na wewe.
Amen.
Hutaonewa kwa haki yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana tutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa mwenye haki, hata hofu haiwezi kukukaribia. Hata ukisikia nini, hofu haiwezi kukukaribia.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mwenye haki hana hofu.
Yes.
Ako imara.
Mm.
Haiwezi kabisa. Hata ukiona unajua hapa nimeonewa.
Mm.
Ukisingiziwa unajua hapa nimesingiziwa.
Yes.
Yule mwenye ana wasiwasi, yule mwenye hana haki, Bwana Yesu asifiwe, huyo ndio ana hofu.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Akiambiwa tu umefanya jambo fulani tayari ashakasirika.
Mm.
Ukiambiwa tu utafanyika hivi tayari ashaogopa. Lakini ukiwa mwenye haki, hofu itakuwa mbali na wewe.
Yes. Amen.
Hakuna mahali hautaingia.
Yes.
Pale pagumu wewe utapaweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kwa maana wewe ni mwenye haki wa Mungu.
Amen. Amen.
Tutasoma tena katika kitabu hicho cha Isaya. Isaya 60 mstari ule wa 21. Isaya 60 mstari wa 21a.
Kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari mdogo wa 21, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Wao ni chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa mwenye haki utairithi nchi milele. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kitakuzuia kurithi nchi. Hakuna kitu kitakuzuia Mama, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana wewe ni mwenye haki. Wao ni vichipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa mwenye haki, wewe ni chipukizi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa mwenye haki, wewe ni chipukizi wa Mungu.
Amen.
Hakuna mahali Mungu hawezi kukutuma.
Yes.
Hakuna mahali Mungu hawezi kukutumia, kwa sababu yeye amekupanda mwenyewe na wewe umekubali kuwa mwenye haki wake.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikawa nasoma tena katika kitabu cha Mwanzo, nikasikia vile Ibrahimu alikuwa anamwambia Mungu kuhusu mji wa Sodoma. Akamuuliza, utauangamiza na kama kuna wenye haki 50? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamwambia kama kuna wenye haki 50 sitauangamiza. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu angalia katika jamii yako, katika familia yako kule nyumbani. Huenda kuna ghadhabu na hasira ya Mungu imepanda. Huenda wewe uko pale, wewe ni mwenye haki. Unaonaje Mungu atakapo isamehe ile familia kwa ajili yako wewe mmoja? Bwana Yesu apewe sifa. Hakika inapendeza, inapendeza kutafuta haki. Si kitu rahisi. Sisi Wakristo huwa tunapotea kwa sababu ya haki, kulingana na tamaa, kulingana na maisha tunayopitia, kulingana na ulimwengu wa kisasa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashindwa kutenda haki, lakini tunaposimama na kutenda haki tunaweza kuponya hii nchi kama wana Jerusalem. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposimama kama watu 50 katika Jerusalem, Mungu anaweza kusamehe nchi hii. Tunaposimama wenye haki kama 20, tunaombea nchi za jirani, Mungu anaweza punguza ghadhabu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tusipotee.
Yes.
Yaani tulipokiri kuwa Kristo ni mwokozi wa maisha yetu. Yaani Mungu anataka ukimkiri uwe mwenye haki ili uambatane pamoja na yeye.
Amen.
Mwenye haki ndio Mungu anatumia katika kufanya mambo. Mwenye haki ndio Mungu anatumia mahali kumeshindikana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unasikia pale hapawezekani, pameshinda maaskofu na mafadha na watu walienda pale, lakini mama shehe walienda wakashindikana.
Amen.
Lakini mtumishi wa Mungu Emmanuel mwenye haki, Mungu anaweza kumtumia hata ulimwengu ukashangaa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe mwenyewe mwenye haki, Mungu anaweza kukutumia watu wakashangaa, imekuwa kuwaje?
Yes.
Overseer ameenda pale kumebadilika, kumekuwa kuwaje? Mji wa Mombasa ulikuwa umeangamia. Mtumishi wa Mungu alipofika katika mji ule, Mombasa imependeza. Bwana Yesu apewe sifa. Tukawe wenye haki. Hebu tusome hayo maandiko ya Mwanzo 18 mstari wa 23. Ni kitabu kirefu lakini kinanifurahisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kitabu kirefu. Utaona vile Ibrahim alikuwa anamuuliza Mungu, utawaangamiza hawa wenye haki pamoja na wenye dhambi? Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 18 mstari wa 23.
Maandiko nasema hivi, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Abrahamu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? 24. Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? 25. La hasha, usifanye hivyo ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote usitende haki? 26. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. 27. Abrahamu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. 28. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, Sitauharibu nikiona humo 45.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika hiyo ni story ndefu lakini ni nzuri. Yaani Abrahamu alikuwa ananena na Mungu. Unajua Abrahamu alikuwa mwenye haki. Sasa alikuwa anahurumia wale wenye haki. Alikuwa anajaribu kumuuliza Mungu, je, kukiwa na watu 50 katika huo mji wa Sodoma wenye haki, utawaharibu pamoja na hao ambao wenye dhambi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akamwambia sitauharibu kwa sababu ya hao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Abrahamu hakuchoka, akaanza kuililia hiyo nchi. Je, wakipungua kama watano?
Yes.
Mungu akasema hivyo hivyo, sitawaadhibu kwa ajili ya hao 45. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui kama wewe katika huduma yako kuna kitu huwa unaona ukimlilia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama hapa kanisani tuko kama vikundi, kuna vikundi vya wamama, kuna ya wazee, kuna vijana, kuna Sunday school, tuna mashirika. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ni vikundi. Kuna wale ambao tuko pamoja nao, mfano kama Victory. Kuna wale ambao kidogo nawaona unafaa uwaombee. Bwana Yesu apewe sifa. Umwambie Mungu, usiache ushirika uanguke kwa sababu ya huyu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tufungue, tuache wenye haki. Hao wenye haki ndio wataponya hao ambao hawaenda kinyume. Jehova Jire. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hao wenye haki ndio wataponya wale ambao hawajapata mwangaza ama wale waliorudi nyuma.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaweza ona mtu mwenye amerudi nyuma katika kikundi chako, unaanza kumuongelelea, unaanza kusema huyu, badala ya kumtia moyo kwa ajili yako wewe mwenye haki, unafaa umpe haki yake. Kumtia moyo na kumrudia, wewe unafaa ufanye hivyo kwa sababu hiyo ni haki yake. Shetani yuko yuwahangaika, yuwatafuta watu. Akipata mmoja katika kikundi chako, mtie moyo, usimvunje moyo, mpe haki yake, msaidie, mwambie unapotea, mahali unapoenda saa hii si pazuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi vile mnaniona, Overseer amesema ni siku nyingi sijahudumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni ukweli, nimepumzika sana. Ni kwa sababu ninaona watoto wangu wamekuwa, naona wanafanya vizuri, wanaenda vizuri.
Yes. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini safari wameona, mama, tunataka haki yetu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunataka haki. Kuna siku nyingine mama Kichwa aliniambia, hata mama wewe tunakuhitaji pia, hata kama tumekuwa tunakuhitaji pia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikaona ni kweli, huenda nilikuwa napotea nikisema nimezaa watoto wanahudumu, wana mambo mazuri, wacha mimi ni relax.
Yes. Amen. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe watoto wana haki, wakaona huyu mama anataka haki yake, wacha tung'ang'ane tu, tufanye apate ile haki yake.
Yes. Mm.
Hatimaye leo nimesimama.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Victor wamefanya haki kwangu siku ya leo, nikaweze kusimama ninene neno la Bwana.
Yes. Amen.
Ndivyo hivyo tunatakikana. Ukiona kikundi kinaenda vibaya, kiombee, ng'ang'ana, tengeneza.
Yes.
Abrahamu alimlilia Mungu akimwambia na wale wenye haki 45 wakiangamia. Yaani kama kuna watu 45 wenye haki katika mji ule, je, utauangamiza? Bwana Yesu apewe sifa. Abrahamu alikuwa analilia tu wale wenye haki. Kuna watu huwa wanapotea lakini ni wenye haki. Tuwasaidie, tenda haki kwao. Inaendelea kusema, iko mpaka mstari wa 33.
Mstari wa 29 inasema hivi, akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. 30 akasema, Bwana asiwe na hasira nami nitasema, huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30.
Bwana Yesu apewe sifa. Abrahamu hakuchoka kutenda haki.
Bado tu alikuwa anawalilia, kwa sababu Abrahamu alifahamu katika ule mji wa Sodoma kila mara dhambi ilikuwa inaingia, huenda wakapungua wale watu.
Yes.
Nilimwambia 50, akasema hatafanya. Nikamwambia 45, akasema hatafanya. Kila siku anang'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ng'ang'ania Yerusalemu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Usikubali hata mmoja mwenye haki wa Yerusalemu akaangamia.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usikubali hata mmoja wa Yerusalemu akapotea.
Amen.
Ng'ang'ana kumuuliza Mungu, Bwana, huyu mwana Yerusalemu namuona hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie, je, utamuangamiza na mimi ninakutumikia? Je, utamuangamiza na mimi nimeamka asubuhi nikiwaombea?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunafaa pia tumuulize Mungu maswali ili tupate ufahamu zaidi. Bwana
Mstari wa 31 maandiko nasema hivi, akasema, tazama nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. 32 akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. 33 Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Abrahamu, akaenda zake, Abrahamu naye akarudi mahali pake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona vile Abrahamu alikuwa anauliza, je, ukiona 10? Bwana pia akamwambia, kwa ajili ya hao 10 sitawaangamiza. Lakini mji wa Sodoma uliangamizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mji wa Sodoma uliangamizwa. Huenda kulikuwa hakuna hata mmoja, ambapo Lutu yeye ndo alipona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huenda pia alipona kwa ajili ya haki ya ndugu yake Ibrahimu. Ibrahimu ndo alimponya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama wewe ulipo hapa, unaweza mponya ndugu yako kwa hiyo haki unayoifanya. Unaweza kuponya jamii yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia, Lutu aliponywa kwa sababu ya haki ya Ibrahimu. Lakini inaonekana ya kwamba, yani maandiko inatujibu ya kwamba Sodoma hakuna mmoja alikuwa mwenye haki. Lakini angalau angekuwa 10, mji huo usingeangamia.
Yes.
Yerusalemu tukiwa 10, Yerusalemu hatutaangamia.
Amen.
Tutapendeza kila wakati, tutatembea pamoja kama kondoo. Umoja utakuwa pamoja nasi, upendo utakuwa pamoja nasi, hakutakuwa na mafarakano. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na mafarakano wakati tutakuwa na umoja kama Wakristo, kama Yerusalemu, tukishikana pamoja. Hata vile tunaposhikana wakati huu wa kutoa matoleo ya kumjengea Mungu, unaposema tu mimi najikaza nimtolee Mungu ili tujenge hekalu takatifu, hekalu ambalo linampendeza Mungu, hekalu ambalo Mungu anastahili kuabudiwa. Usivunje moyo na wengine. Wengine ni wa mji wa Sodoma, wako mahali hapa. Hata unapowaelezea huko nje, watu watakuvunja moyo. Hao ni wa mji wa Sodoma. Usikubali mkaangamizwa. Simama wewe, tenda haki.
Yes.
Tumjengee Mungu hekalu.
Amen.
Tumjengee Mungu nyumba safi. Yerusalemu ipendeze. Bwana Yesu apewe sifa. Usiambiwe na watu unaenda kanisa kila siku na maisha ni yale yale. Mungu haangalii fedha. Mungu haangalii mali. Mungu haangalii nguo unazovaa. Mungu anaangalia haki.
Yes. Amen.
Haleluya. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na hayo yote mtayaona. Bwana Yesu apewe sifa. Na ufalme wa mbingu unatafutwa na haki. Kama hauna haki hutapata. Usiseme mimi sina pesa leo siendi kanisani. Leo sina mchango leo siendi kanisani. Wewe njoo, umekuja kumwabudu Bwana. Mungu anajua huyu hana. Mpe Mungu haki yake. Utakataa ukae nyumbani ni mwanafunzi, lakini wakati wa mchango unasema leo sina, siendi. Hiyo ni haki kweli?
Amen.
Wanasema pesa na dhahabu ni zake. Kwa nini useme mimi siendi kumwabudu?
Yes.
Na yeye mwenyewe ndio hajakupa. Njoo umpe haki yake. Njoo umsifu, njoo umwabudu, njoo umshukuru, njoo umtolee ushuhuda.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ataona moyo wako, atakupa, utatoa. Matoleo katika kanisa hayataisha mpaka mwisho wa dahari. Usipokuja leo, kesho mengine yatatolewa. Utakuwa huji kila siku. Mupe Mungu haki yake Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unapompa Mungu haki yake, Mungu naye anakulinda. Huenda ukabaki kule nyumbani kwa sababu sina mchango, na ukakaa nyumbani mtoto wako akaumia, hutatoa pesa umpeleke hospitali tena. Uko hapa pia mahali hapa asubuhi mpaka saa 7 utakuwa hujakula kitu chochote, lakini ukiwa pale nyumbani, viazi karai ushakula, ushapika, hiyo si ni pesa? Bwana Yesu asifiwe. Mpe Mungu haki yake, tukamwabudu Mungu. Mungu haangalii pesa, haangalii mali, anaangalia haki.
Amen.
Tusome tena katika kitabu cha Malaki, Malaki 4:1-3.
Kitabu cha Malaki mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuri, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inakuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. 2. Lakini kwenu ninyi mnaolificha jina langu, jua la haki litawachomozea, likiwa na uwezo wa kuponya katika miale yake, nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama watokapo mazizini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia wenye haki, Mungu wenye dhambi, wale ambao hawana haki, wale ambao hawatendi haki, Mungu atawateketeza hata shina. Bwana Yesu apewe sifa. Mji wa Sodoma haukuachwa chochote, Mungu aliuteketeza wote. Lakini wenye haki, jua la haki litawawakia. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetangulia kuambia